Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru wa Mungu siku ya leo. Tunaenda kujifunza neno la Mungu ambayo tunaenda kujifunza kuhusu tabia. Kila mtu ako na tabia yake, na kama huja subscribe, subscribe ili tuweze kujifunza wote.
Please subscribe and like.
Hapa ni kujifunza, hakuna ajuae. Tunajifunza tu ni nini kinafaa tufanye ili tuzidi kumpendeza Mungu. Tunaanza na tabia. Hivi tabia ni nini? Tabia inaweza kuelezwa kama kitu kinachofanyika mara nyingi na hivyo kwa kawaida hufanyika kwa urahisi. Kitendo ambacho kinapatikana na kimetokea moja kwa moja. Sisi sote tuna tabia fulani, iwe nzuri au mbaya. Kila mtu ana tabia. Tunaambiwa tabia inaelezwa kama kitu kinachofanyika mara nyingi. Yaani kitu ambacho umekuwa na mazoea nacho. Huenda ikawa umezoea kutukanana. Sasa hiyo kitu iko ndani, yaani kila kitu tu unatukanana, kila kitu tu unatukanana, kila kitu tu unatukanana. Ni tabia, yaani ni tabia imekuwa, inakuja moja kwa moja. Sisi sote kila mtu ako na tabia yake, iwe ni nzuri ama iwe ni mbaya. Huenda uko na tabia nzuri, huenda uko na tabia mbaya. Kila mtu anajua tabia yake. Na tabia hizi kuna zile zinazosaidia na kuna zile ambazo hazisaidii. Lakini tutaendelea kujifunza. Hata watoto wachanga wanaweza kuja ulimwenguni na tabia ya kunyonya vidole vyao tayari. Mtoto mchanga anaweza kuzaliwa akiwa ananyonya kidole chake. Yaani ni tabia amezaliwa nayo, ni tabia ametoka nayo, amekuja kutoka nayo. But wakati anaendelea kukua, anaendelea kujifunza na anaendelea kuacha kidole. Inafikia wakati anaacha kunyonya vidole. Hata hivyo, kwa ajili ya Wakristo, kama wewe ni Mkristo, wewe ni mtu ambao umempokea Kristo, umeombewa sala ya toba, ama bado haujampokea Kristo, lakini uko na tabia ambayo hiyo tabia si nzuri na wala haipendezi watu, wala wewe mwenyewe unasikia kwamba haikupendezi. Unafaa kuiacha tabia hiyo na kuweza kufanya tabia inayopendeza Mungu. Pia kuna tabia nzuri pia. Unaweza kuwa uko na tabia nzuri ambayo inapendeza watu zaidi na zaidi. Unafaa uichochee ili tabia ile uwe mfano kwa wengine. Maisha yao yote ni ya kubadilishwa kwa upya kwa mawazo yetu. Ukiokoka, ukimpokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yanabadilika, tabia zako zinabadilika, utu wako wa kale unauacha, unachukua utu mwingine upya, unaanza tabia zingine mpya, tabia zile za nyuma unaziacha, unaanza tabia zingine mpya. Twende tukasome kitabu cha Warumi, mlango wa 12 mstari wa 2. Mstari wa 2 inasema, wala msifuatize na namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ya ukamilifu. Kwa hivyo tunaambiwa ukishampokea Kristo, ukishakubali kuwa na Kristo, unafaa ubadilishe namna ya dunia hii. Mambo yote yanayohusu dunia hii unafaa uyabadilike na uweze kujifunza mambo yanayompendeza Mungu. Ina maana ya kubadilisha tabia za zamani, tabia mbaya. Unabadilisha tabia za zamani mbaya na unaanza tabia zingine mpya ambayo ni tabia nzuri, ili kumpendeza Mungu, ili kumpendeza Mungu. Unaachana na tabia za zamani, unaachana na tabia za hasira, tabia ambayo ilikuwa imekuwa wewe ni mtu wa hasira. Ukishampokea Kristo, ukishafanywa kuwa mwana wa Mungu, Unabadilisha tabia nzuri, tabia mbaya zinakuwa tabia nzuri. Kama kuna kitu ulikuwa kuna mazoea nacho ambacho hicho kitu sio kizuri, hata wewe mwenyewe wakati umekisema na unakuja kujutia, mbona nimesema hivi, hiyo kitu unafanya uwezavyo ili kuiacha na kuanza tabia nyingine njema. Kwa mfano tuangalie Wafilipi 2 mstari wa 14. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Mmeambiwa tuyatende maneno yote pasipo mashindano wala manunguniko. Inaweza kutaka tabia mpya kwa upande wetu. Tunaweza kuendeleza muundo mpya wa kufikiria kutoka maovu na kufikiria mema. Pia mawazo yetu tunafaa tubadilike mpaka mawazo yetu. Tuanze kufikiria mambo mema, tuyaache mambo mabaya, kufikiria uzinzi, kufikiria uwizi, kufikiria uuaji, kufikiria mambo machafu machafu na kubadilishwa kuanza kufikiria mema, jinsi upendo wa Kristo ulivyo, jinsi neno lake linasema, jinsi wewe mwenyewe unatamani kuwa. Yaani unafikiria mambo ya kiungu, mambo ya mbinguni. Hivyo utakuwa unampendeza Mungu sana. Tukiangusha mawazo yetu na kila kitu kilichoinuka, tunaangusha kile kitu kilichojiinua, kilichoinuka. Kwa mfano tuangalie Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 5. Inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Kila fikira mbaya ipate kumtii Kristo. Kilichoinuka, kijiinuacho, chochote kijiinuacho ambacho si cha kiungu, ambacho si cha Mungu, tunakiangusha chini, tunakikataa, tunaambiwa tuangushe mawazo yetu chini ili tuweze kumtii Kristo. Fikra zetu ziweze kumtii Kristo. Hiyo ndio itampendeza Mungu sana. Kuna amri ya Mungu, kwa mfano amri ya Mungu inasema usiibe. Lakini wewe kwa akili yako huwaga unawaza kuiba. Ukiona kitu cha mtu unakipangilia vile utakavyokichukua, vile utakavyokipita nacho. Lakini hiyo ni fikra ambayo ni mbaya, mawazo mabaya. Na amri ya Mungu inasema usiibe. Inamaanisha kwamba tunapaswa kuendeleza tabia ya kuwa waaminifu katika vitu vyote. Vitu vyote unakuwa mwaminifu kwa kila kitu, hata kama ni kidogo, hata kama kitu hicho unakiona hichi kitu hakina maana, mwenyewe hawezi shughulika. Hapana, usichukue kama mwenyewe hajakuruhusu. Usichukue kitu cha mtu kama mwenyewe hajakuruhusu. Unafaa uchukue kitu ambacho mwenyewe amekuruhusu. Hii inaweza kuhitaji tabia mpya kwa baadhi yetu. Ni kuzima asili yetu ya kale na kuvaa asili mpya tunavyopewa wakati tulizaliwa kiroho katika familia ya Mungu. Wakati ulizaliwa kiroho katika familia ya Mungu, unaangusha mawazo yote, unaangusha mawazo yote. Na unachukua asili mpya, unaachana na asili ya zamani, unachukua asili mpya, unakuwa mwaminifu kwa chochote kile, unakuwa mtu wa kuwaza mema kila wakati. Usiwe mtu wa kuwazia watu mabaya ama kuwaza maovu, mambo mabaya. Inabidi uachane na tabia za asili, tabia zenye zinakuwa zimemea mizizi kwa maisha yako. Maybe umekuwa na tabia ya kutamani kila umuonaye mtu wa kumtamani, yaani unatamani kuzini naye. Inamaanisha ya kwamba unafaa uachane na hiyo tabia, uiangushe mafikira hayo chini na kuungana kwenye familia ya kiungu, familia ya Mungu.
Wewe utakuwa ni mtoto wa Kristo. Kuna tabia ya kuchukua vitu bila idhini, tabia ya wizi, tabia ya uongo. Kuna tabia yani hawezi kaa bila kudanganya. Kitu kidogo unadanganya, kitu ambacho hakitaki uongo lakini wewe unaingiza uongo ndani. Kitu ambacho hata hakifanani na uongo lakini wewe unakidanganya kabisa na unaona kabisa hakifanani na uongo. Hiyo ni tabia mbaya, tabia mbaya. Tabia ya kuhukumu kila mtu. Yaani ukiona mtu umeanza kumhukumu, umeanza kumtoa makosa, hiyo ni tabia mbaya. Maana Biblia inasema hukumu ni ya Kristo, tumwachie yeye. Twende tukaangalie kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 3 mstari wa 9 mpaka 10 inasema, msiambiane uongo. Unasikia, msiambiane uongo, kwa kuwa mme uwa kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyekuumba. Neno la Mungu ndivyo linavyotuambia. Hii sio rahisi, hii sio rahisi kuacha utu wa kale, kuacha utu ambao wewe umeuzoea, kitu ambacho umekizoea, umeshazoea kuwa mtu wa hasira, umezoea kudanganya, umezoea kuiba, umezoea kutokuwa mwaminifu, Umezoea usharati, umezoea masengenyo, yaani ni kitu ambacho umekuwa nacho, umezoea. Kwa kweli haiwezi kuwa si rahisi kufanya na kwa kweli haiwezekani kwa nguvu zetu wenyewe. Haiwezekani kwa nguvu zetu wenyewe. Lakini tunaambiwa na Paulo, Paulo anatuambia katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo ukimpokea Kristo, yeye Kristo utakayevyomuomba. Maana anasema mkiomba lolote kwa jina langu nitatenda, ili Baba akatukuzwe ndani ya Mwana. Ukimwambia Baba, nataka roho ya uongo iniondokee, roho ya kuhukumu iniondokee, roho ya uzinzi iniondokee, roho ya tamaa mbaya iniondokee, roho ya wizi iniondokee. Yeye ni mwaminifu. Amesema tunayaweza yote, tunayaweza mambo yote, mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hivyo yeye anayetutia nguvu, yeye ndio atakayetuwezesha tuweze kuyaweza yote, na tutashinda na tutakuwa waaminifu kwa kila jambo na kwa kila hali. Kuhusu sasa tabia zinazohusu masuala ya afya, masuala ya mwili. Kuna tabia za ndani na kuna tabia za nje. Kuna tabia zenye hauwezi, kila mtu anajua uko na tabia fulani, uko na tabia hii ya ulevi, kuna tabia hii. Yaani iko nje, iko hadharani. Tuseme kama vile kutumia madawa ya kulevya, kutumia sigara, kunywa pombe, uasherati na kadhalika. Hiyo ni mambo yaliyo nje. Hayo ni mambo yaliyo nje. Tabia hizi unaweza vipi? Maana neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 mpaka 20 nasema, hao hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu ni niliyepewa na Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, mwili huu wako, mwili huu wangu, huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndipo Roho Mtakatifu anakaa. Na tunaambiwa Roho Mtakatifu hapendi uchafu, hapendi uchafu. Kwa hivyo Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Nyinyi, hakuna mwanadamu amewahi jiumba, hakuna mwanadamu awezaye kujua hata hesabu ya nywele za kichwa chake. Kwa hiyo hiyo inatupelekea kwamba sisi wote ni wa Mungu na tunafaa kuheshimu miili yetu kwa kila jambo. Tunafaa tuheshimu miili yetu na kuziangusha tamaa zote za dunia na kuweza kumpokea Kristo, kukaa kulingana na mapenzi yake. Maana mlinunuliwa kwa thamana. Sasa basi Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mlinunuliwa kwa thamana. Yesu Kristo alikufa msalabani na akafufuka kwa ajili yetu. Alipigwa, alifanyiwa vitu zote kwa ajili yetu. Kwa hivyo tulinunuliwa kwa thamana kubwa. Thamana ya damu ya Yesu ndiyo iliyotununua, na kwa kupigwa kwake sisi tumekombolewa. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuweze kutunza mwili wetu, maana ndipo zitokako chemichemi za uzima. Kwa hivyo tukiwa katika Kristo tutaweza kumheshimu Mungu na tutaweza kuitunza miili yetu na kuacha miili yetu ikiwa takatifu na ikiwa salama. Kwa hivyo tukiangusha tabia mbaya, tutapokea tabia njema na hizo tabia zitaweza kutuongoza katika neno la Mungu. Tuangalie Waefeso 5 mstari wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Tunaambiwa usilewe kwa mvinyo, bali ujazwe kwa Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao ni wa Yesu Kristo, kuunda tabia mpya kwa kudhibitiwa na Roho Mtakatifu huwa njia ya uzima. Tabia hizi mpya zinaelezwa na Yesu mwenyewe. Yesu anatuambia katika kitabu cha Yohana 14:23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hivyo wakati utampenda Yesu, tabia zote mbaya utaziangusha na kuweza kushika amri za Mungu. 24 anasema, mtu asiyenipenda yeye hana ushirika, hayashiki maneno yangu, nalo neno ninalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kwa hivyo Baba aliyempeleka Kristo ndiye anayesema haya kwamba tuziache tabia za kale, tuweze kumpokea Kristo na kufuata sheria zake na kuenenda jinsi yapendavyo na kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kutufundisha. Wakolosai 3 mstari wa 17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hivyo kila jambo mnalolifanya, hebu lifanyeni kwa neno la Kristo. Lifanyeni na kulitenda, fanyeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, na Mungu wa mbinguni ataweza kuwabariki sana. Mbarikiwe mpaka kipindi kingine tutakapoendelea na somo letu ambayo tutazidi kujifundisha zaidi na zaidi. Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe, like and share my video. Goodbye. Shalom.
Please don't forget to subscribe, like and share my videos. Thanks for watching.